الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. أيها المسلمون عباد الله، baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika katika hazina kubwa tulizoachiwa na Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hazina ya undugu, ni hazina ya kuwaunganisha Waislamu wakawa ni umma mmoja. Aliwaunganisha alayhi salatu wassalam Waislamu wakiwa katika mji wa Makka, Mquraishi na Mwajemi wakawa ni ndugu. Aliwaunganisha baada hijratihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila al-Madina, al-Aus wal-Khazraj wakawa ni ndugu, al-Muhajiruna wal-Ansar wakawa ni ndugu. Na udugu huu ukapigwa muhuri na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani tukufu pale aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Hazina hii ya undugu tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni hazina yenye thamani mno, ni hazina kubwa, ni hazina ambayo Allah azza wa jalla kuonyesha thamani yake atawaandikia mahaba na upendo wake wale ambao wataienzi hazina hii tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadith alqudsi, Allah azza wa jalla anasema haqqat au wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, wamestahiki kupata upendo wangu wale ambao wanapendana kwa ajili yangu. Na anasema vile vile Allah subhanahu katika alhadithi alqudsi ambayo anaisimulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innal mutahabbina fi jalali, hakika wale ambao wanapendana kwa ajili yangu. Na haya mapenzi yanakuja pale ambapo unapatikana udugu kwa ajili ya Allah, udugu wa kiimani. Innal mutahabbina fi jalali, hakika wale ambao wanapendana kwa ajili yangu, wanapendana kwa ajili ya utukufu wangu, wanapendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla.
Lahum manabiru min nur. Allah azza wa jalla anasema nitawawekea siku ya Kiyama mimbar ambazo zimeundwa na nur, yaghbituhum an-nabiyuna washuhada, wakiwa katika mimbari hizi wanaonewa choyo na manabii wa Allah azza wa jalla na wale ambao wamekufa ile hali ni mashahidi. Inatosha kuwa ni fakhri katika kuenzi udugu huu kwa kuyapata mapenzi ya Allah azza wa jalla, mahaba ya Allah azza wa jalla. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihi min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, al-Imam Muslim katika sahihi yake ametoa hadithi iliyosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Hurairah, kharaja rajulun yazuru akhan lahu fi qaryatin ukhra, kuna mtu mmoja alitoka katika mji wake anakwenda mji mwingine kwa ajili ya kumtembelea ndugu yake katika imani. Fa arsada Allahu lahu subhanahu ala madrajatihi malakan min almalaika, Allah azza wa jalla akamwekea huyu bwana katika ile njia ambayo atapita, akamwekea malaika katika malaika wa Allah azza wa jalla. Huyu malaika kana ala surati bashar, alikuwa katika sura ya binadamu. Akakutana na yule bwana ambaye alifunga safari ili amtembelee ndugu yake katika imani. Huyu malaika akamuuliza huyu bwana, aina turid, unaelekea wapi? Unakwenda wapi? Akasema, azuru akhan li fi hadhihi alqarya, naelekea katika mji fulani kwa ajili ya kwenda kumzuru ndugu yangu. Almalak akamuuliza yule bwana, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayk, je, huku unakokwenda kuna kheri fulani unaitarajia, kuna neema fulani unaitarajia, kuna maslahi fulani unayatarajia kwa huyu ambaye unakwenda kumtembelea? Akasema la, ghaira anni uhibbuhu fillah, hakuna chochote ninachokitarajia katika maslahi ya kidunia zaidi ya kuwa huyu bwana nampenda kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Yule malaika akamwambia, i'lam anni rasulullahi ilaik anna Allah yuhibbuk kama ahbabtahu fihi, tambua kwamba mimi ni mjumbe wa Allah azza wa jalla, ni mtume wa Allah azza wa jalla, amenituma kwako ili nikupe bishara kwamba Allah azza wa jalla na yeye anakupenda kama ambavyo umempenda huyu mwenzako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa udugu huu ni sababu ya kupata mapenzi ya Allah azza wa jalla, ni sababu ya kupendwa na Allah azza wa jalla, la shaka ni kitu ambacho Waislamu tunatakiwa tukienzi. Udugu katika iman ni jambo ambalo tunatakiwa tulilinde, ni udugu ambao tunatakiwa tusimruhusu yoyote anayekuja kwa namna yoyote ambaye anataka kuivunja misingi ya huu udugu, anataka kulibomoa jengo lililojengwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambalo linalinda huu udugu wa iman, huu udugu wa Kiislamu. Hivyo basi ndugu zangu katika iman, ili na sisi tusiingie katika orodha ya wale ambao watauvunja udugu huu, hebu tuelezane baadhi ya mambo ambayo huenda baadhi yetu tunayafanya hayo mambo, na haya mambo yanaingia katika mufsidatul ukhuwa, katika mambo ambayo yanavunja udugu wa Uislamu kwa Waislamu wao kwa wao. Minha, katika mambo ambayo yanaweza yakaharibu huu udugu na hii hazina adhim tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, at-tama'u fima fi aidi ikhwanik, ni kuwa na tamaa, ni kuyakodolea macho yale ambayo yanamilikiwa na wenzako na ndugu zako katika imani. Allah amempa ndugu yako neema fulani, unamuonea choyo, unamuhusudu, unajiuliza ni kwa nini Allah kampa yule hajanipa mimi, mpaka inaonekana katika maisha yako kabisa kwamba wewe hupendi maisha alionayo fulani, wewe huridhiki na neema ambayo Allah kampa fulani. Hii ni sababu ya kupoteza yale mahaba ya kiimani yaliyopo baina yetu. Hivi unahisi mtu ataendelea kukupenda? Ndugu yako katika imani ataendelea kukupenda pale ambapo atabaini kwamba kheri alizonazo wewe huridhiki nazo, bali huenda unafanya jitihada ili atoke daraja fulani ya kimaisha alionayo arudi pale ulipo wewe katika daraja ya chini, au awe chini zaidi kuliko pale ambapo yeye yupo. Hawezi akapenda hata siku moja. Kwa hiyo ili uishi na watu vizuri, Na huu udugu uendelee kudumu na kubaki, hebu yapuuze yale ambayo yamemilikiwa na watu, watu watakupenda. Na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas. Ipe nyongo hii dunia, ipe mgongo dunia, yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas, lakini vipuuze, vipe mgongo vile ambavyo vinamilikiwa na watu, watu nao watakupenda. Ndio maana mshairi anasema, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah azza wa jalla unapoacha kumuomba anakasirika, lakini mwanadamu unapokithirisha kumuomba, mwanadamu unapokithirisha kumuomba anakasirika. Allah unapoacha kumuomba anakasirika. Kwa maana kila unapozidisha kumuomba ndiyo anapenda, lakini mwanadamu ni kinyume. Mwanadamu unapoacha kumuomba ndiyo anakupenda, na unapokithirisha kumuomba basi yale mapenzi yaliyokuwa anakupenda yanapotea kabisa. Wa hadha amrun mujarrab, na hili ni jambo ambalo lipo, ndiyo maumbile ya mwanadamu jinsi yalivyo. Hata kama kile ambacho unamuomba anacho, lakini leo umemuomba, kesho umemuomba, kesho kutwa umemuomba, inafika wakati anakukataa. Lakini Allah azza wa jalla kila unapokithirisha kumuomba ndipo anapokuweka karibu zaidi, ndipo anapokupenda zaidi. Ndio maana Allah azza wa jalla anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi, usikodoe macho yako ewe Muhammad kuviangalia vile ambavyo tumewapa wengine katika starehe za kidunia. Haya usiangalie wala usiyaombe ili upate mahaba ya watu. Hebu wewe baki katika mstari wa da'wa, usiyakodolee macho yale ambayo yanamilikiwa na watu. Watu watakupenda, utakuwa karibu nao, watakusikiliza kwa yale ambayo unataka kuambia. Hii haina maana kwamba Muislamu anaposibiwa na matatizo basi asiwashirikishe Waislamu wenzake katika kutafuta namna ya kutatua yale matatizo. Waislamu ndio wenzako, ndio washauri wako, ndio wasaidizi wako, na siku zote Muislamu anatakiwa awe tayari kumsaidia Muislamu mwenzake. Lakini pale unapopatikana na shida, usiende kwa Muislamu mwenzako kumshtakia shida yako ili akupe sehemu katika mali yake. Unapomshtakia shida yako, kuwa na istidad ya kuchukua tu ushauri wake. Kwani bana, nina 1 2 3 4 5, hebu nishauri tatizo hili nalimaliza vipi? Shida hii naimaliza vipi? Inawezekana ushauri wake ukakusaidia zaidi kuliko mali yake ambayo labda engekupa. Kwa hiyo peleka shida yako kwa Muislamu mwenzako, muelezee Muislamu mwenzako, lakini lengo iwe ni kupata msaada kwa namna yoyote ambayo itawezekana huyu Muislamu kukusaidia, kukupa mawazo, kukupa ushauri, kwa sababu hali za Waislamu kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, iltiqa'u al-ikhwan jala'u al-ahzan, pale ambapo Waislamu watakutana inakuwa ni sababu ya kupunguziana huzuni kwa kushauriana ushauri mzuri, kwa kuelekezana katika mambo mazuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili undugu wetu uendelee kudumu, tusioneane choyo katika yale ambayo tumepewa na Allah azza wa jalla. Allah kamkunjulia mwenzako, muombe kheri. Allah na wewe kakupa kiasi chako, mshukuru Allah azza wa jalla katika kile ambacho amekupa. Usionekane wewe siku zote unatamani vya wenzako, unavitolea macho vya wenzako, unatamani vile walivyonavyo viingie kwenye milki yako. La, watu watakukimbia, utakosa rafiki, utakosa hata wa kukushauri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man arada an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala aljanna, yoyote ambaye atapenda ayekwe mbali na moto wa Allah azza wa jalla na aingizwe katika pepo ya Allah azza wa jalla, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi yamjie mauti yatakapomjia Ili hali ana sifa ya kumwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Walyati ila nnas alladhi yuhibbu an yuta ilayhi, na amiliane na watu kwa namna ambayo anapenda watu waamiliane na yeye. Siri ya hadithi hii, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatufundisha namna ambayo tunaweza kuishi maisha mazuri na watu katika hii dunia. Kwa namna gani? Hakuna ambaye anapenda kuombwaombwa sana. Hakuna ambaye anapenda kufuatiliwa fuatiliwa sana. Hakuna ambaye anapenda kukodolewa macho katika vile ambavyo amevimiliki. Kama wewe kwa kidogo ulichonacho hupendi kusumbuliwa. Kwa hiyo hata mwingine kwa kile kidogo alichonacho pia hapendi kusumbuliwa. Angalia, hebu na tafiti katika maisha. Siku zote mtu anayependwa na watu ni yule ambaye hana mpango, hana muda na vile ambavyo vinamilikiwa na watu. Na hii ndiyo siri ya kupendwa na watu. Na kama huamini, hebu jaribu kuwa ombaomba, uone hatima yake itakuwa vipi. Heshima yako itateremka, haiba yako itapotea. Naam, inawezekana una njaa, inawezekana una shida, inawezekana una tabu, lakini hebu jaribu kustahimili. Hata hawa walio na uwezo wanaona kwamba una tabu, wanaona kwamba una dhiki, huenda Allah akawapa fikra wakakusaidia bila wewe kuwaomba. Usijitoe chambo, usijitoe kafara, ukapoteza heshima yako, ukapoteza utu wako, ikawa watu wanapokusanyika wanakuzungumzia wewe, mwangalie shekhe fulani bana, shekhe ombaomba yule, shekhe kwa mizinga yule, si mchezo. Kwa hiyo ukitokea njia hii, watu wanapita njia hii. Ule udugu na yale mapenzi ya Kiislamu inakuwa tayari yameshatoweka, na udugu unakuwa tayari umeshaondoka. Nini sababu? Ni ile tamaa ya kuvitamani vile ambavyo viko kwenye mikono ya wengine. Kwa hiyo ili udugu wa kiimani uendelee kubaki, la tatma fima yamlikuhu nnas, usiwe na tamaa ya yale ambayo yanamilikiwa na watu wengine. Endelea kupambana na hali yako, muombe Allah azza wa jalla akufanyie sahali katika maisha yako. Thaniyan, jambo la pili ambalo linaweza likaharibu udugu baina yetu, almaasi, ni kufanya maasiya. Siku zote anayefanya maasiya, kampani yake na wale ambao anataka kuwa nao karibu ni wale ambao anafanana nao katika amali, anafanana nao katika matendo. Siku zote almujrim sahibuhu almujrim wattaqi yulazimu attaqi, aliye muovu atatafuta mwenzake anayefanana naye katika uovu, na aliye mwema atatafuta mwenzake anayefanana naye katika wema. Kwa hiyo udugu unaharibika kwa namna gani? Kupitia maasi. Kwa namna hii, unapokuwa umeingia katika wimbi la kumwasi Allah azza wa jalla, wale ndugu zako katika imani ambao walikuwa wanakukumbusha wanapoona umeteleza, wanakukumbusha wanapoona umesahau, utawaona hawa hawafai, kwa sababu watakutoa katika yale ambayo unataka uyafanye miongoni mwa yale ambayo ya kumkasirisha Allah azza wa jalla. Bali hata wasipokutoa utakosa muda. Unafikiria, mimi nikiwa na fulani nitamuagaje ili nikafanya maasi ya fulani? Ninapokuwa na fulani baada ya isha nitamwachaje ili nipate fursa ya kwenda kutafuna mrungi? Kwa hiyo automatic utabadilisha marafiki, utawacha wale waumini waliokamilika katika imani, utatafuta kampani ambayo itakuwa inakusapoti katika yale ya kumwasi Allah azza wa jalla. Ndio maana siku zote kama anavyosema Waarabu, at-tuyuru ala ashkaliha taqa, ndege hutembea kwa namna yao. Kwa maana kunguru atakuwa na kunguru wenzake, mwewe atakuwa na mwewe wenzake, njiwa vile vile atakuwa na njiwa wenzake. Na hivi ndivyo yalivyo makundi ya wanadamu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Roho za wanadamu ni kama vile majeshi. Zile roho ambazo zitafanana zitakuwa pamoja, na zile ambazo zitakuwa hazifanani haziwezi kuwa pamoja asilani. Ndio maana anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, min athari al-maasi wahshatun yajiduha al-asi ala ikhwani, katika athari za maasiya ni upweke ambao anaupata yule anayefanya maasiya dhidi ya ndugu zake ambao wako katika msimamo sahihi. Kwa maana gani? Unapokuwa umepinda, siku zote unatafuta kampani ya wale ambao wamepinda, wale ambao wamenyooka utawafanya kuwa ni maadui, utawaweka mbali. Na hili linapotokea, ina maana tayari zile nguzo za udugu zimeshavunjika, umeshawakata wenzako, ukatafuta kundi la wale ambao hukutakiwa kuwa nao. Kwa upande wa pili wa shilingi, ina maana hili huu udugu uendelee kubaki na misingi yake iendelee kuwa madhubuti, ni lazima tubaki katika ile misingi tuliochorewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tubaki katika taa, tubaki katika ibadat, tubaki katika kumcha Allah azza wa jalla. Tutaona udugu baina yetu unanawiri, mahaba baina yetu yanakithiri, upendo baina yetu unapatikana. Na siku zote hivi ambavyo tumejumuika hapa misikitini, tunaonana sura zetu na sura zetu zinajitafsiri. Hata tunapokutana katika mitaa yetu hii tunasalimiana tukiwa na bashasha, unahisi kabisa kwamba huyu ni mwenzako hata kama humjui. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu fulani ya kheri huwa mnakutana. Kwa hiyo hata anapokujia, bana, kuna moja mbili tatu, nielekeze sehemu fulani, unakuwa mwepesi wa kutoa ule msaada. Nikuulize swali moja ambalo jibu lake nalijua na wewe pia unalijua. Umekwenda katika mji ambao wewe ni mgeni, huna unayemjua, huna unachokijua, angalau unataka upewe maelekezo, msikiti uko upande gani, msikiti uko eneo gani. Hivi ni mtu gani ambaye ukimuona nafsi yako itapata utulivu kwamba huyu ndiye ambaye nikimuuliza atanisaidia? La shaka annahu almuslim. Mtu ambaye utakuwa na utulivu kwamba hapa nikiuliza nitapata msaada ni Muislamu. Haijalishi unamjua jina lake ama humjui, lakini baada ya kumuona na ukawa na uhakika kwamba huyu ni Muislamu, utapata amani kwamba hapa nikiuliza sitotapeliwa, hapa nikiuliza nitaelekezwa sehemu ambayo ni sehemu sahihi. Kwa nini? Ule udugu wa kiiman unakupa amani, unahisi huyu ninafanana naye katika amali, huyu nafanana naye katika itikadi, huyu nafanana naye katika matendo, huyu ndiye mwenzangu ambaye kwake naweza kupata msaada katika hili ambalo nahitajia kusaidiwa. Lakini kama wewe ni mtu wa maasiya, umeingia katika mji unatafuta klabu, unatafuta baa, hivi utaona Muislamu kavaa kanzu yake na kofia, alafu ukamuulize, bana, samahani bana, hata Babati nasikia kuna baa moja maarufu sana, iko upande gani? Atakuelekeza huyu? Kama atakuwa na ghira yake, inawezekana akakuelekeza kwa makofi. Na wewe kama ni Muislamu ambaye umekuja kwa nia hii, bila shaka utahisi kwamba huyu Muislamu anayeonekana na muonekano mzuri sio wa kumuuliza, kwa sababu huyu hafanani na mimi, na hapa maana yake itakuwa tayari ule udugu umeshaukata kwa sababu ya kufanya maasiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ibadallah, أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. Katika mambo ambayo vile vile yanaweza kuharibu udugu uliopo baina yetu, baada ya kuwa tupendane tukawa tunachukiana, baada ya kuwa tuwekane karibu tukawa tunaekana mbali na kupigana mapande. Katika mambo ambayo yanasababisha kuvunja udugu wa kiiman, adamu muraat al-adab ash-shar'iyya fi al-hadith, ni kuto kuchunga adabu za kisheria katika mazungumzo. Sheria imetokea utaratibu kwamba unaposema tumia maneno mazuri, unapozungumza na yule aliyekuzidi katika umri zungumza kwa lugha hii, unapozungumza na yule ambaye yuko chini yako kiumri zungumza kwa namna hii. Kwa hiyo pale ambapo hizi adabu hazitochungwa, inakuwa ni rahisi mno watu kuvunjiana heshima na hatimaye udugu wa kiiman kutoweka. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Kama alivyoelezewa na sahaba wake Abdullah ibn Amr ibn al-As, qala radiyallahu ta'ala anhu, ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fahishan wala mutafahisha. Bwana Mtume hakuwa na mdomo mbaya, hakuwa anatokwa na maneno machafu, alikuwa ni mstaarabu katika kuzungumza. Na ndiyo maana Allah subhanahu ndani ya Qur'an ametukataza kufanya baadhi ya mambo ambayo yatawahamasisha wengine kuivunjia heshima dini yetu. Qala subhanahu, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wale ambao wanamuomba asiyekuwa Allah azza wa jalla. Mkifanya hivyo itakuwa ni sababu ya nyinyi kutukaniwa dini yenu, itakuwa ni sababu ya nyinyi kutukaniwa Mungu wenu yule ambaye ni Mungu wa haki, yule ambaye mnamwabudu kwa haki. Kwa hiyo katika aya hii Allah azza wa jalla anatufundisha adab al-kalam, jinsi gani ya kuzungumza hata na wale ambao si Waislamu. Zungumzeni nao kwa maneno mazuri. Anamuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini vile vile anawaelekeza wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni namna ambayo tunatakiwa tuitumie katika mazungumzo ya kawaida, lakini hata mazungumzo ya kidawa. Anasema Allah subhanahu, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa kutumia hikma na kwa kutumia mawaidha mazuri. Hikma na mawaidha mazuri ni maelekezo ya kuutumia ulimi vizuri. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alifanikiwa katika dawa aliyoifanya kwa ulimi mzuri aliyokuwa nao, lakini alifanikiwa kuwaweka pamoja Waislamu kwa lugha nzuri aliyokuwa nayo. Ilikuwa inapotokea mmoja katika masahaba amekosea, na Bwana Mtume kalijua lile kosa kwa kuliona au kwa kuambiwa, hakuwa anamnyoshea kidole moja kwa moja, bali alikuwa anapopata fursa ya kuzungumza na Waislamu anawafikishia ujumbe kwa ujumla, akisema alayhi salatu wassalam, ma balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, kwa nini kuna watu wanafanya hili na hili? Na inawezekana aliyefanya lile kosa anamjua na ana uwezo wa kumwashiria kwa kidole kwamba wewe fulani umefanya jambo fulani, usirudie. Lakini kwa kuwa anatambua alayhi salatu wassalam, labda kwa kufanya hivyo yule ambaye kakosea atampa wakati mgumu au atamrudisha nyuma katika ibada. Kwa hiyo alikuwa anayazungumza masala kwa ujumla, na yule ambaye amekosea anajua kwamba hapa mimi ndio muhusika, lakini Bwana Mtume kanilinda. Bwana Mtume hakutaka niumbuke, Bwana Mtume hakutaka nitokwe na jasho la uso. Kwa nini? Ili Waislamu waendelee kubaki kuwa ni ndugu, ili Waislamu waendelee kubaki kuwa kitu kimoja. Na Uislamu masha Allah umetufundisha vitu vingi katika kuamiliana kwenye mazungumzo, vitu ambavyo vingine ukivitafakar unaviona ni vitu vya kijinga, lakini vina faida kubwa mno. Katika yale ambayo tumefundishwa na Uislamu ni kwamba mtu anapozungumza na wewe, hususan pale ambapo anajiona kwamba hichi ninachokupa ni kigeni kwako, hukijui, ni faida, wewe unatakiwa unyamaze hata kama hicho kitu unakijua. Hii inatokea mara nyingine, mtu anakuja na news akiona kwamba amekuletea jambo la maana, amekuletea kitu ambacho labda ukijui, kumbe ulikuwa unakijua miaka na mikaka. Sasa huyo mtu usimtoe upepo, eh bana, nimekuletea habari nyeti. Anapoanza kukuelezea ile habari, wewe unaijua, lakini kauka, jifanye kama vile huijui, ili na yeye aone kwamba kafanya kitu cha maana. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia na ndivyo walivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ata ibn Rabah, kama anavyoeleza al-Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, anasema inna ar-rajula la yuhaddithuni bihadithin, inatokea mara nyingine mtu anakuja kunihadithia jambo, inawezekana ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam au ni masala yoyote ya kielimu. Inna ar-rajula la yuhaddithuni bihadithin, inatokea mara nyingine mtu ananiletea hadithi fulani, anakuja kunizungumzisha mazungumzo fulani. Kuntu a'lamuhu qabla an talidahu ummuhu, na kwa bahati yale ambayo ananiletea mimi nilikuwa nayajua kabla yeye hajazaliwa. Lakini anasema fa askutu wa astami'u ilayhi, Na nyamaza, namsikiliza, na hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa adabu katika mazungumzo. Hebu wewe jaribu kutafakari, mtu amekuomba wasaa, amekuomba nafasi, akufikishie kitu fulani, akuelezee habari fulani, yeye mwenyewe akiwa anahisi kwamba anakuletea habari mpya, na ile hali ile habari unaijua, lakini wakati anaanza kusema kwambia mbona hii taarifa nilikuwa nayo, atajisikia vipi? La shaka atajiona kama vile hana maana, alichokuwa anataka kuelezea hakina nafasi kwako wewe. Kwa hiyo hebu nyamaza, kile ambacho anataka kukwambia msikilize mpaka anapomaliza kusema, mshukuru, hata kama ulikuwa unakijua. Na yeye atajiona ni mtu, atajiona ameleta taarifa muhimu, atajiona ana hadhi, atajiona ana heshima. Lakini vile vile katika adabu za mazungumzo, na haya tuyachunge tunapokuwa sisi kwa sisi, lakini vile vile tunapozungumza na wengine ama wengine wanapozungumza na sisi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja alijiwa na bwana mmoja ambaye alikuwa ni mjumbe wa Makuraish, anaitwa Abul Walid. Huyu Abul Walid ametumwa na Makuraish aje kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amuelezee baadhi ya vitu katika njia ya kumshawishi kumfanya mtume aache da'wa ili aungane na Makuraish. Ni kafiri huyu, kaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tena akaleta habari za ajabu, anataka kumshawishi mtume ili awache da'wa. Lakini cha ajabu kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume alimsikiliza mpaka huyu bwana akamaliza. Alipomaliza alayhi salatu wassalam akamuuliza, afaragta ya Abul Walid, babake Walidi, umemaliza kile kilichokuleta? Akamwambia nimemaliza. Akasema kama umemaliza naomba na mimi nisikilize. Ikawa hakuna namna, lazima naye asikilize. Bwana Mtume akamsomea Qur'an, suratu Fussilat, Hamim tanzilun min arrahmanir rahim, akasoma aya kadhaa. Na kweli huyu alikuwa ni Mwarabu na anaelewa maana ya Qur'an kwa sababu imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Zile aya zikamwingia mpaka akamziba mdomo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu kuna sehemu aya zinaelezea adhabu kwamba kama mtaendelea kukengeuka mtaadhibiwa kama walivyoadhibiwa watu fulani, na wanajua mtume hasemi kweli. Huyu Abul Walid akaziba kinywa cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia tosha. Nini hii? Ni adab katika mazungumzo tunayofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo cha kuzingatia ili usimkere ndugu yako katika imani, unapozungumza naye zungumza maneno mazuri. Kama ni mkubwa wako, zungumza maneno ambayo yanaonyesha unamheshimu. Kama ni mdogo wako, zungumza naye maneno ambayo yanaonyesha kuwa unamhurumia. Kama unazungumza na yule ambaye si Muislamu, zungumza naye kwa namna ambayo ataona wewe ni mjumbe mzuri wa Uislamu, na hivi unavyozungumza ndivyo ambavyo Uislamu unakuelekeza. Kuna watu wengi wamekasirikiana. Kwa nini? Kwa sababu tu labda akasikia kwa ndugu yake neno ambalo limemkasirisha, limemchoma, limemuumiza. Amelifahamu lile neno kwamba huyu mtu anamdharau. Neno moja tu ikawa ni sababu ya udugu baina ya Waislamu kuvunjika. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatufundisha tuyachunge sana maneno ambayo yanatoka kwenye vinywa vyetu, kwenye midomo yetu, kwa sababu huenda neno moja ikawa ni sababu ya kujenga, kama ambavyo huenda neno moja ikawa ni sababu ya kubomoa. Lidhalika kana salafuna salih, wema waliotangulia walikuwa hawazungumzi isipokuwa pale ambapo wanaona kuna maslahi katika kuzungumza. Abdul Aziz, baba yake Umar ibn Abdul Aziz, alikuwa ni mtu ambaye Allah kampa ufasaha, na akianza kuzungumza hakuna ambaye anatamani huyu bwana anyamaze. Lakini ilikuwa cha ajabu, anapozungumza anazungumza muda mfupi mno, mpaka watu wakamuuliza, wewe bwana unanyamaza ile hali bado tuna kiu, tunataka tukusikilize zaidi, kwa nini? Anasema naogopa nikizungumza sana huenda itafika wakati nitazungumza kile ambacho ni kinyume na uhalisia wangu, huenda nikawaamrisha jambo ili hali mimi silifanyi, Au huenda nikawakataza jambo ile hali mimi nalifanya. Kwa hiyo nakuwa makini sana katika kufikisha ujumbe, isije ikawa huu ujumbe ni sababu ya mimi kuangamia. Kivipi? Kwa sababu nitakapoamrisha jambo na mimi silifanyi, nitakwenda kuulizwa, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba fala taqilun. Na ninapowakataza jambo ile hali na mimi nalifanya, nitakwenda kuulizwa, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kwa hiyo walikuwa wanachunga ndimi zao kwa mantiki pana zaidi. Hii ni sehemu katika malengo, lakini sehemu nyingine vile vile walikuwa wanazungumza maneno haba, lisije likatoka neno ambalo litakuwa ni sababu ya kutia sumu katika nyoyo za Waislamu, baada ya kuwa watu wapendane wakawa wanachukiana. Ndio maana anatuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote ambaye anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho kwamba ipo, basi ni moja kati ya mawili, kama analo zuri la kusema aseme, kama hana anyamaze. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwawajibisha baadhi ya masahaba kupitia maneno waliyoyasema, lakini akawaumiza wale ambao waliwaambia maneno hayo. Bilal radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliambiwa na Abu Dharr maneno ambayo hayakuwa ni maneno mazuri, yalikuwa ni maneno mafupi lakini yenye kukera, ni yenye kumrudisha mtu nyuma. Alimtukana kwa kumuita kwamba wewe ni mtoto wa mwanamke mweusi. Maneno mafupi mno, na inawezekana tunayatumia katika utani, lakini maneno ambayo ukitulia yanadharau, yana ubaguzi. Shtaka likafika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akamkasirikia Abu Dharr, akamwambia ayartahu bi ummi, ewe Abu Dharr, unamtusi mwenzako kwa sababu ya rangi ya mama yake, rangi ambayo hajaichagua, kama ambavyo wewe pia rangi yako hujaichagua. Umezaliwa una rangi hii na huyu kazaliwa ana rangi hii. Bal alayhi salatu wasalam alikasirika kipindi fulani akiwa tayari yuko na masahaba makundi yote mawili, almuhajiruna wal ansar. Ikatokea kundi fulani likatoa maneno ambayo hayakuwa ni maneno mazuri, yalikuwa ni maneno ya uchochezi. Akasema alayhi salatu wasalam, abidaa waljahiliya wa ana baina adhhurikum da'uha fa innaha muntina, mnaleta maneno ya kijinga hapa ile hali mimi niko pamoja na nyinyi. Yaacheni haya mambo ya kubaguana, kwani ni mambo ambayo yananuka harufu mbaya sana. Ulimi unaweza kujenga, unaweza kuharibu, na mara nyingine unaweza ukalisema neno kwa nia nzuri, lakini madamu limebeba maana nyingi, huenda mwingine akalitafsiri vibaya. Ndio maana Allah azza wa jalla anasema, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wanapozungumza wazungumze maneno mazuri. Kwa nini? Inna shaytana yanzaghu bainahum, siku zote shaytan anataka kuweka uharibifu baina yao. Huenda ukazungumza neno mwenzako akalitafsiri kwa maana ambayo sio maana uliyokusudia. Na kwa nini? Kwa sababu neno lenyewe linakubali hiyo tafsiri mbovu. Kwa hiyo hata maneno ya mafumbo mafumbo pia tunapigwa marufuku. Tunapozungumza na ndugu zetu tuzungumze maneno mazuri, isije ikawa sababu ya maneno yetu kuharibu udugu uliepo baina yetu. Jambo la mwisho katika mambo ambayo huenda yakaharibu udugu huu tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, at-tanaji, ni watu kunongonezana. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna sahibihima, mtakapokuwa watatu isitokee wawili wakajitenga wakaanza kunong'ona, ile hali huyu mwenzao hajawaidhinisha, hajawapa ruhusa. Kwa nini Bwana Mtume kalikataza hili? Anasema fa inna dhalika yuhzinuhu, nyinyi wawili kujitenga mkaanza kunong'onezana linamuhuzunisha huyu watatu mliyemwacha peke yake. Huenda wakadhania dhana mbaya kwamba hawa wamejitenga kwa sababu wananisengenya, Hawa wamejitenga kwa sababu wanasema vibaya, na hizi dhana shetani anaendelea kuzikuza mpaka mwisho wa siku mtamuona kasusa, hataki kutembea na nyinyi, piteni hivi, mimi napita hivi. Tayari udugu umesharibika, tayari mahaba yameshapotea, tayari nguzo madhubuti ya kupendana kwa ajili ya Allah haipo. Sababu nini? Atanaji. Ndio maana Bwana Mtume katupa maelekezo pale ambapo itakuwa hakuna namna, mnataka kukaa chemba, mko watatu, wawili mnataka kukaa chemba, basi hebu ombeni ruhusa kwa huyu mwenzenu, kwa bana, kidogo tuna agenda ya siri, turuhusu tukae faragha. Awaruhusu. Na kama mtaona sura yake bado inakataa, ikiwezekana mumpe hata vichwa vya habari kwamba kuna masala fulani ya kibiashara nilikuwa nafanya na huyu bwana, ndio tunataka tuyazungumze, angalau apate amani. Tabu zote hizi za nini? Ili tuendelee kubaki tu tunapendana, ili tuendelee kubaki kuwa ni ndugu, ili tuendelee kubaki kuwa ni umma mmoja, ili tuendelee kubaki kuwa ni kitu kimoja. Haya ni baadhi ya mambo kati ya mambo mingi ambayo Bwana Mtume katukataza, katutahadharisha tusiyafanye, tukae nayo mbali. Kwa nini? Ili udugu wetu uendelee kubaki hai, ili udugu wetu uendelee kudumu. Na haya niliyoyataja ni mfano, lakini kwa ujumla chochote ambacho unahisi kwamba hiki nikikifanya nitamuudhi ndugu yangu katika imani, hiki nikikifanya huenda huyu akawa mbali na mimi, kaa nacho mbali, kwa sababu udugu huu wa kiimani ni udugu ambao una thamani zaidi kuliko udugu wa damu. Inawezekana wewe ni Muislamu, baba yako si Muislamu, pamoja na kuwa ni baba, lakini nafasi ya baba huyu ambaye si Muislamu haiwezi kuwa kubwa kushinda nafasi ya ndugu yako ambaye hamjashirikiana katika nasaba, lakini mmeshirikiana katika imani. Ndio maana Allah Azza wa Jalla alimkatalia mtume wake Nuh kumuokoa mwanawe, lakini akamkubalia kuwaokoa wengine ambao si wanawe, lakini wako pamoja katika imani. Akamwangamiza mtoto wake wa kumzaa, akawaokoa katika safina iliyotengenezwa na Nuh wale ambao hawana nasaba, hawana udugu na Nuh zaidi ya udugu wa kiimani. Kwa hiyo udugu huu ni udugu ambao una thamani mno, si udugu wa kuvunjwa, ni udugu ambao unatakiwa ulindwe. Ndio maana katika historia kwenye mji wa Makka Bwana Mtume kafanya aliyoyafanya ili udugu uwepo, na katika mji wa Madina kafanya aliyoyafanya ili huu udugu uendelee kuwepo mpaka siku anaondoka katika hii dunia. Alikuwa na amani kwamba hapa nimeacha umma ambao ni umma mmoja. Kwa hiyo umma huu ulioachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye msingi wa udugu wa dini, tuendelee kuuenzi msingi huu, tuendelee kuulinda msingi huu. Usijaribu kufanya chochote kiwe kikubwa ama kidogo ambacho unahisi tija yake ni kuondoa mapenzi kati yako na ndugu yako katika imani, ni kuondoa udugu kati yako na ndugu yako katika imani. Sisi hapa tuliokusanyika katika msikiti, huenda kama wapo ndugu wa tumbo moja ni wawili au watatu, sote ni ndugu katika imani, lakini tumekaa katika namna ya kupendana, tumekaa katika namna ya umoja, tumekaa tukiwa ni umma mmoja. Ili huu umoja uendelee kubaki, lazima na sisi tuangalie yale ambayo tumeelekezwa kuyafanya na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na tuyaache yale ambayo tumekatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili udugu huu uendelee kubaki. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على MOHAMMADYN وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.